Mimi sikatai Simba na KMC wamekubaliana, lakini kuna mamlaka zinazosimamia mpira ambazo hizo mamlaka ni bodi ya ligi na TFF, na zenyewe zinasimamia kanuni. Kwani kanuni inatakaje? Ina maana bodi ya ligi imevunja tena kanuni kwa niaba ya kuwafeva tena Simba. Huu ndio ukweli, kwa sababu kanuni inataka siku 7 kabla ya mchezo ndo mtu badilishe uwanja. KMC kabadilisha uwanja siku 7 kabla na kabadilisha uwanja tena siku 7 hazitoshi hapa katikati. Ina maana bodi ya ligi wamevunja tena kanuni. Kwa kweli Yanga mna haki ya kusema hamna imani na bodi ya ligi na TFF. Ni haki. Haiwezekani kanuni zinavunjwa tu kwa maslahi ya timu fulani. Na bodi ya ligi kupitia yule Almas Kasongo anasema palikuwa kuna mazungumzo na makubaliano baina ya KMC na Simba. Na ukiwaangalia wanasema Simba wametonea huruma kwenye michuano ya kimataifa. Uwanja wa Tabora ni mkubwa. Wachezaji watachoka. Hiyo moja mbili ni mbali. Kwa hiyo mimi naomba kuuliza, hivi KMC katika makubaliano yenu mmekubaliana mfungwe goli ngapi leo? Maana haiwezekani msamee hela viingilio, msamee alama 3,